Runinga ya KTN, Nairobi.
Haya, tusonge mbele. Ni kwamba angalau kaunti tatu zimeanzisha hatua za nidhamu dhidi ya wahudumu wake wa afya ambao wanaendelea kushiriki mgomo huo, baadhi zikisemekana kuanza hasa kuajiri wahudumu wengine wa afya kwenye hatua wanayodai kuwa inanuia kuziba pengo la huduma za afya ambazo zimelemazwa na mgomo huo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Mgomo wa wahudumu wa afya nchini unapoendelea kushika kasi na wahudumu hao kudinda kurejea kazini, baadhi ya kaunti sasa zinadaiwa kuchukua hatua za nidhamu dhidi ya wahudumu waliogoma, huku kaunti tatu zikijumuisha Mombasa, Murang'a na Nyandarua zikisemekana kukumbatia hatua hiyo. Wahudumu wa afya wakijumuisha wauguzi ambao mgomo wao umeingia siku yake ya 15 walifanya maandamano jijini Nairobi hii leo, wakisisitiza kuwa kurejea kwao kazini kutashinikizwa na kutekelezwa kwa mkataba wao wa makubaliano wa mwaka 2017.
If at all nursing is essential service in health sector, then the demands and the rights of nurses are also essential and important.
We have been patient enough. The courts will not be used to intimidate us for us to go back to work.
Maandamano hayo yalianza katika kituo cha kuegesha magari cha Green Park kabla ya kuelekea katika makao makuu ya baraza la magavana.
What is this that COG cannot give nurses what they want so that they can go back to work? Kwani hii pesa ni yao? Kwani hii pesa ni yao?
Wiki jana baraza hilo lilipendekeza kwamba serikali za kaunti zichukue hatua dhidi ya wahudumu wa afya ambao wanashiriki mgomo kwa madai ya mgomo huo kutokuwa halali.
If some healthcare worker in a particular county decides in spite of all that they're not coming to work, it just means they don't want to work.
Magavana hao vile vile walisisitiza kwamba walihitaji fedha zaidi ili kutekeleza kandarasi mpya kwa wahudumu wa afya walioajiriwa chini ya mpango wa UHC. Huku vuta ni kuvute ikiendelea kushuhudiwa kati ya wahudumu wa afya na magavana, huduma za matibabu zinaendelea kutatizika, Wakenya wakitumai kwamba mwafaka utapatikana ili kutatua changamoto iliyopo. Gloria Milimu, KTN.
Tukiachana.